Afya Comedy.
Yeah, karibu sana, karibu sana. Inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania, TV yetu Waswahili ambao tunajidai bwana. Bila shaka mmeshajaa hapo sebleni, mmejaa maeneo sio sebleni tu, yani sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti ambayo unaweza ukatuangalia, kwa sababu kuna wengine nimeambiwa kwamba wanatuangalia kutoka makazini, akina Dr. Tumaini Aonga. Asante sana, karibu sana. Ni siku nyingine tena. Unatuangalia hapa kupitia TV yako ya Waswahili, TVE Tanzania. Hii ni Afya Comedy, ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Naitwa Daktari Kitenge, dokta wa mbavu. Mimi kazi yangu ni kutibu mbavu tu na kukuelimisha. Yes, na siko peke yangu, niko na mgeni. Bila shaka ako kamziki tayari umeshakasikia na umeshajua tupo na mtu wa aina gani. Karibu sana. Naam, karibu karibu karibu. Naitwa Afya Comedy kama nilivyokuambia. Nipo na mgeni leo, ndugu yangu.
Naam.
Habari yako?
Mimi nashukuru Mungu, mambo yananyoka kila siku.
Sasa unajua tunaangaliwa na Waswahili ambao wako nyumbani hapo eh?
Naam, naam.
Sasa inabidi uongee tu Kiswahili vizuri ili waweze kukuelewa, sawa?
Inshallah.
Unaweza ukajitambulisha jina lako?
Naam, ana ismi Alhabib Ndete, jitu min fini.
Sasa ndio hapa, ndio maana mimi nimekwambia Ndete, Alhabibi, ongea Kiswahili watu. Kwa hawa ni Waswahili wanatuangalia. Najua ndio umetoka kwenye hiyo nchi yenu, umekuja hapa kuelimisha watu, lakini Kiswahili jitahidi. Twende sasa, wewe jitambulishe.
Hapa takuwa naashanganya lugha mbili, tapiga lugha al-Arabia fta lugha Kiswahilia. Kwa taenda uti an sanjar, taenda an sambamba, yani an sambamba sanjar, taenda an sambamba.
Asanjari manake nini? Sawa.
Naam,
Na mtazamaji wa TV Tanzania, twende taratibu. Leo inatakiwa kushika mbavu zako uzishike. Leo niko na Alhabibi Ndete, anaongea mwenyewe, anasema lugha tu la Arabia. Waswahili, unajua Kiswahili ni Kibantu ambacho pia imechanganya na Kiarabu ndani. Kwa hiyo anapokuwa akiongea Kiarabu chake, bila shaka Waswahili wenzangu mtamuelewa. Naam, Ndete.
naam,
Sasa Watanzania wako hapa, Waswahili wenzetu wanatuangalia kupitia TV.
naam,
Wangependa kujifunza, na kama kawaida katika kipindi chetu cha Afya Comedy huwa tunakuwa tunaweka mada mezani ili wananchi waweze kutuelewa.
naam.
Leo unataka tuongee mada gani ili wananchi waweze kujifunza? Sasa tuzungumzie usafi.
Tazungumzia usafi, nadhifat ni usafi.
Kwa hiyo kwa kifupi tunazungumzia zile njia za kuweza kuzuia magonjwa ya kuharisha na kutapika, si ndio?
Naam, naam.
Aha.
Kumbe nanipata.
Nakuelewa vizuri.
Kama nasema fahimtum, nasema naam fahimtum, fahimtum.
Naam. Naam.
Inshallah taendelea
Na mpenzi mtazamaji, taratibu. Leo Alhabibi Ndete ametuambia tutazungumzia namna ya kuzuia au kuepukana na magonjwa ya kuharisha pamoja na kutapika. Sawa. Sasa tunawezaje kujua sasa hizi njia au kujizuia na haya magonjwa ya kuharisha na kutapika?
hapa. Mimi leo tazungumzia kama nakuwa na kama pointi 4 5 na kuendelea. Cha kwanza atofauti,
Yaani tofauti maana yake ni tofauti.
tofauti nao hapo nanipata.
Sawa.
Atofauti huwa baina shay'i wa shay'in, tofauti inakuwa kati ya kitu na kitu, sio nanipata?
Taratibu taratibu, yani utofauti wa kitu na kitu, tunataka kujua tu yani njia ya kwanza ni ipi.
Sasa ndio takuja kwenye tofauti. Njia ya kwanza tasema ashrabu alma'i ma fi dawa chloroquine.
Ambayo ni nini?
Yani hapa tasema kwamba tatakiwa akunywa maji ambayo inachemshwa tayari, walakini kama ambaye hajachemsha tatumia alma ambayo inatiwa dawa chlorine.
Aha.
Naam,
Sawa. Alhabibi Ndete anasema moja ya njia za kuzuia magonjwa ya kuharisha na kutapika, unatakiwa kunywa maji yaliyochemshwa, sawa, au pia maji yaliyotibiwa na dawa aina ya klorini, si ndio maana yake?
naam, naam. Walakini hapa kama maji inachemshwa, make sure tachemsha maji nafika centigrade 1000.
Yaani maana yake yaani sema yachemke vizuri.
Yani kama namshukua nyau namtia naria mlio mmoja nyau na akufa. Centigrade 1000 maji na ashemka namna hii. Virus yote na akufa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wale watu ambao wanakunywa wanaoenda kuchemsha maji lakini hayachemki, ile sio sahihi. Maji yanatakiwa yachemke kabisa, yani yachemke.
Naam. Centigrade 1000.
Naam, ni funzo hilo ambalo tumeambiwa na Alhabib Ndete kwamba moja ya njia ya kuzuia magonjwa ya kuepukana na magonjwa ya kuharisha na kutapika ni kunywa maji yaliyochemshwa au yaliyotibiwa kwa dawa ya klorini. Naam.
Sasa hapo ni akazia adawa hapo ni anishinda adawa chlorine.
Ehe.
Yani tatakiwa utaweka adawa ya chlorine. Sasa hiyo jishetu ataweka 40 maji hapana kunyweka. Tauna kama amwarovela.
Hapa anasema kwamba unatakiwa kuweka dawa ya klorini, kutibu ya maji kwa dawa ya klorini, lakini usiweke sio mwarobaini.
Naam.
Unajua kuna watu wanachanganya klorini na mwarobaini. Sio mwarobaini, mwarobaini si ndio ule mchungwe?
Amshu.
Ehe, leo tunaendelea hapa. Waswahili wenzetu wanaendelea kujifunza bwana. Ehe. Tupe njia nyingine. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza.
Dhalika sababu alawwal, sababu thani, sababu ya pili tasema
Sasa Kiswahili kidogo, Watanzania wale pale Waswahili, Kiarabu si unajua tena, hawaelewi.
ndio maana tashanganya lugha zote kwamba watu la Arabia taelewa, watu Swahilia nao taelewa.
Sawa.
Si yani fahimtu? Sema naam. Yani pat fahimtu?
Naam.
Naam. Sababu ya pili tasema ghasl al-araini fi al-mahad kabla al-tifl, yani hapo ghasl al-yadaini.
Ambao sasa hiyo ndio Ndete Alhabibi.
Naam.
Sawa, tumekubali uongee Kiarabu na Kiswahili. Sasa unanivuruga. Yaani hapo ndo maana yake nini?
Hapo nasema taanawa mikono fi maji tiririka.
Kwa hiyo kumbe njia nyingine ya kuepukana na magonjwa ya kuhara na kutapika, kumbe unawe mikono kwa maji tiririka.
Naam, ghasl al-yadaini fi ma tiririka.
Maji tiririka, ehe, inamaliziaje?
Hapo tasema ghasl lima fi maji tiririka liakdu al-tifl. Sio yani pata.
Ehe.
Anasema fi sabun fi al-mahid. Na sabuni wakati natoka, kama natoka shioni.
Aha, hapo sasa kumbe unataka kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Naam.
Safi. Kwa hiyo njia ingine ya kuweza kuepukana na magonjwa ya kuhara na kutapika, basi unatakiwa unawe mikono yako kwa maji tiririka na sabuni.
Naam.
Hivi unaweza ukawaambia Waswahili wenzetu kwa maji tiririka ndio yapoje?
Almau tiririka. Almau tena naakazia hapo, almau tiririka ni maji ambayo nakuja hivi, yani natiririka, aidha ninakuwa ya bomba ama nakuwa ya mto ama maji yote ambayo natembea, warakini sio ya mfereji.
Ehe.
Ya mfereji taashtua tumbo tena tarudi an toilet. Fahimtum sio nanipata?
Nakupata lakini sasa sijakupata vizuri. Yaani hapo kwa Kiswahili maana yake ndio maji safi au?
Yani almau mau tiririka, maji safi ambayo natiririka, nakuwa kama ya bomba ama nakuwa ya mtoni ambayo maji natembea, sio maji ya kwenye mtaro. Ya mtaro natembea, warakini sio salama.
Sio salama. Hapo sasa ninakuelewa. Unaona sababu Kiswahili kinaingiliana na Kiarabu hapo. Safi kabisa. Naam, safi kabisa. Unaendelea kuangalia Afya Comedy. Na hapa ni TV Tanzania. Waswahili wenzangu mnaniangalia hapo kupitia nyumbani. Yaani mnatuangalia na mnajifunza, mnacheka na mnaelimika. Leo tunachozungumzia hapa, tunazungumzia namna ya kuweza kuepukana au kujikinga na magonjwa ya kuhara na kutapika. Tunaendelea, tuko na Alhabibi Ndete. Leo ni Kiarabu na Kiswahili. Twende bwana.
Na habibi Ndete, jitu nawakumbusha tena, jitu min fini, jitu Dar es Salaam, jitu min Kenya, jitu Mombasa, rajul min an-nas, na kwa mtu watu. Tendelea na point ya tatu.
Sasa hapo hapo ndo umeongea nini waelewe.
Yani habibi Ndete, jitu min fini, jitu Dar es Salaam, na kwa mtu wa Dar es Salaam, jitu min Kenya, jitu Mombasa, rajul min an-nas, na kwa rajul min an-nas, na kwa mtu wa watu. Rajul min an-nas.
Leo kivumbi leo. Ehe.
Na kula ashuma isho. Kama usema kivumi nasema akula ashuma isho.
Naam, tunaendelea. Leo niko na Habibi. Leo tunajifunza Kiarabu. Waarabu wenzake wanaelewa pale nyumbani. Lakini pia tunaelimika, tunajifunza masuala ya afya na tunacheka pia. Kwa hiyo tunapata vitu vingi kwa wakati mmoja.
Naam.
Ni jambo gani lingine muhimu la kuzingatia sana ili kuweza kuepukana na au kujikinga na magonjwa ya kuharisha na kutapika?
Sasa hapa hii nani ya tatu nasema ghasru al-yadaini kabla al-aqara. Ghasru al-yadaini kabla al-aqara.
Yaani manake ni nini? Mimi sielewi, unanichanganya.
Sasa hapo natakiwa tena nawa mikono yako, taosha mikono yako kabla ya taama, kabla ya kula chakula. Kuna mwingine natoka huko nakuwa na njaa zake, nakuja akichwa mkuki akisogo penseli na avamia.
Bila kunawa mikono yeye anakula.
Naam, ghaslu ladaini kabla al-aqar, tanawa mikono kabla hakula.
Kichwa mkuki kisogo penseli.
Kisogo penseli mtu nakuja tu kama nani, kama mshari nakuja tu.
Kama mshale. Anakula bila kunawa.
Mtu na bila kunawa. Tuambiwa nani nadhifu, natakiwa kuwa msafi. Si unaona hata mimi napigiria nadhifati nakuja hapa msafi, wewe nawaka namna hii. Kwa kila sehemu natakiwa nadhifu usafi.
Kwa hiyo unawashauri kwamba mtu asikurupuke kwenda kula bila kunawa.
Naam. Sasa Waswahili na kauli moja, takul tanawa baada ya kumaliza kula, kumbe wadudu wenyewe nakusubiria.
Ehe. Ndio.
Ghasl yadaini kabla al-akar, tanawa mikono kabla ya kula. Alafu litiamu tiflin.
Yaani hiyo litamu ndo manake nini?
Litiamu tiflin, yani kabla hata akumrisha mtoto, make sure na wewe nanawa, sio namkobeka tu mtoto.
Kumbe hapo funzo unalolipata sio kwamba eti ujijali wewe mwenyewe kwa wakati wa kula. Unanawa mikono wakati wa kula, lakini pia hata unapomlisha mtoto.
Naam, naam.
Sawa sawa, ili kuweza kumwepusha hata mtoto katika magonjwa ya kuhara na kutapika.
Naam.
Safi, tuendelee. Leo tunakula vitu leo.
Kwa sababu kama wewe mtu mzima naweza kujikinga kama nakula vitumbo na ashafuka, lakini mtoto hapana kusema.
Ehe.
Sasa kama ndio natoka hapa taingia atire tashioni amsalani kama sinki ya njano, haula wala quwwa. Sinki inakuwa nyeupe tafanya inakuwa ya njano, taendelea na mambo zingine. Kwa hiyo alitiamu tifle mtoto kwanza namnawisha, kwa sababu mtoto yeye anacheza sehemu tofauti. Hapa najua hapa nakuwa nadhifu hapa, yani mtoto hapa anakujua hapa nakuwa pasafi hapa nini, yeye anajua kila kitu ni afanya tamam. Walakini litiamu tifle kwa anao mkono mtu mzima tamrisha mtoto.
Sawa sawa. Naam, ni Afya Comedy bwana. Tunaendelea kujifunza, kucheka na kuelimika kama kawaida. Hapa Alhabibi anasema kwamba moja ya njia ya kuweza kuepukana na magonjwa ya kuharisha na kutapika, unatakiwa kunawa kabla ya kula wewe mwenyewe au pia kumlisha mtoto. Nawa kwanza ndio mtoto umlishe.
Naam.
Bwana we. Safi.
Naam.
Cha kuongezea hapo ni nini hapo? Wananchi wanakusikiliza bwana.
Hapo kwenye kuongezea usafi uzingatiwe. Tahakikisha maji naweka ndani kila kitu kabla ya kufanya, yani kunawa ndio inakuwa kila kitu. Usafi wa Waswahili wenzie, kumbe inahamia tokea Arabia. Taambia usafi wa Waswahili wenzie na Alhabibi Kitenge. Sisi kule nani Arabuni Yemen kila kitu tafanya usafi. Ndio utasikia Alislam nadhif, Islam nakuwa msafi, lakini sio Alislam nadhif, sio Muislam. Kila mtu anatakiwa akuwa msafi. Dini nasema sio nanielewa ni au najitetua.
Na wanakuelewa.
Yani
Wanatuma na message hapa. Jamani, endeleeni kutuma message zenu hapo kwenye namba hii hapo chini. Semeni kama mnamuelewa bwana Alhabibi Ndete.
Kitenge.
Tumeni. Naam.
Kumbe wakati wote watu tatuma risala, wazungu nasema the message, Waswahili tasema ujumbe. Mbona hapana hakuniambia?
Ujumbe ndio. Wanakuangalia wenyewe, wanajua kawaida yao kwamba kipindi kinapokuwa hewani wanatuma message kutuambia kwamba wanatuangalia kutoka wapi, wanatujulisha wakina nani wanaitwa majina, na pia kama wanakuelewa mada hii wako pale.
Naam.
Bila shaka wamekupenda na wanatuma message.
Kuna ndugu zangu wote wa Palestina atatuma message.
Watatuma mwisho wa siku sasa tutawatumia salamu na wenyewe.
Wa Palestina. Basi nakupata wewe mtabibu nakuwa tamam kabisa. La mushkil, wewe hapana matatizo.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa tataka endelea na nani arabia, tengia na pointi ya 4.
Ndio.
Nasema listahizu min alharif sahihan. Listahizu min alharif sahihan.
Sasa hapo sasa Alhabibi ndio unaponiacha. Mimi sielewi Kiarabu, sawa? Kwa hiyo wewe ongea hivyo afu watafsirie wananchi wale pale. Mimi wao ndugu zangu kabisa, hawa ndugu zangu hawa wananchi Waswahili wenzangu, tumezaliwa wote familia moja mimi na wao, ndio maana wanatuangalia.
Mimi taongea
Sasa hawaelewi Kiarabu, watafsirie. Wanaoelewa ni wachache ndio.
Ndio maana hapa taenda taratibu tena kwa mujibu. Tapiga lugha Arabia, tapiga lugha Kiswahilia.
Ndio.
Walakin kama nataka toka mwanzo tapiga lugha al-Injilizia, maanahu English.
Kwa hiyo English ndio anjili.
Lugha al-Injilizia.
Walakini sisi toka mara kwanza tuongea lugha mbili, lugha al-Arabia wa lugha Kiswahilia, kwa sababu najua taongea taangalia kipindi na Waswahili.
Waswahili ndio.
Walakini kama kipindi taruka Marekani tapiga lugha al-Injilisia. Sasa taendelea tapiga lugha al-Arabia futa lugha takuja fi lugha Kiswahilia.
Sawa. Sawa.
Tasema listahizu min al sahihan. Hii nasema atumia show kwa usahihi.
Yaani tumia choo, shoo choo.
Sisi taita show, sisi kidogo nakuwa na ulimi lugha ya ulimi naregea kama kibaka tataka ashikwa mkobako najiregeza kidogo kama niongea lugha ya Arabia. Taita show, nyinyi naita show.
Choo.
Si taita show.
Kwa hiyo hapo ujumbe ni kwamba ili kuweza kuepukana magonjwa ya kuhara na kutapika inatakiwa atumie choo kwa usahihi.
Listahizu al-madi sahihan fi kulli wakti, tatumia show yani kwa usahihi kila wakati, yani muda wote. Kuna mtu mwingine kama anaingia atoilet, la haula wala quwwata. Yani kama wewe nakuwa nje tajua kuna mtu naingia, tauliza huyo nakuwa binadamu takuwa nani au fungo, taashusha kitu namna hii alafu nakiacha hapa na akufurahish, si unanipata?
Ndani. Yaani haflash, yani amwagii maji.
Yani naingia ashoni taasha mzigo namna hii alafu hapa na akufurahish.
Kufurahishi ni nini?
Kufurahish yani kuna ile nani tafika shama.
Akuflashi.
Sasa kuna watu wengine shoni natumia vibaya, tundu nakuwa hapa mtu na nani dakika pembeni tena atashukuru Mungu.
Aha.
Watu weupe weupe, mambo sasa hivi kidogo mambo taenda hakidijitali.
Ndio.
Zamani watu tatumia shoo shachimo.
Yaani choo cha shimo maana.
Naam, zamani kwa mfano shoo na aja ndio ile unakuta mtu kama anacheza makida makida ta.
Ndio.
Sasa maji kama narukia kurukia re tasababisha maradhi
Itasababisha magonjwa ndio mara.
na magonjwa napata. Nashangaa nani naababuka makadu naababuka nadhani tanielewa.
Hiyo sitaki uitafsiri, najua nitakuwa nimeshaelewa.
Basi ashana nayo taika tafsidan. Kitu kingine nataka kukazia الريام في toilet الكنيش.
Yaani kwa Kiswahili ni nini?
Hapo nashanganya الريام في toilet الكنيش, tapiga lugha ya Kiingereza tatupa kinyish, tatupa kwenye shoo, kwenye shimo.
Kwa hiyo wanatakiwa watupe kile kinyesi kile wakitupe chooni.
Naam.
Kwa hiyo kumbe hapo inachotakiwa ni kwamba tumia choo kwa usahihi na hakikisha unachukua kile kinyesi unakitupa.
Na kama mtoto anajisaidia.
Hakikisha unachukua kinyesi cha mtoto unatupa chooni.
Naam.
Sasa basi mimi ngoja niunganishe pointi vizuri kama ulivyosema.
Naam.
Alhabibi anasema kwamba moja ya njia ya kujikinga na magonjwa ya kuharisha na kutapika unatakiwa utumie choo kwa usahihi pamoja na kuchukua kinyesi cha mtoto pia kukitupa chooni. Kwa sababu wakubwa huwa wanaingia chooni anajisaidia vizuri anamaliza, yeye ametumia kwa usahihi.
Naam.
Lakini mtoto akijisaidia pale anaacha. Kumbe inatakiwa pia na mtoto akijisaidia unachukua unaenda kutupa chooni, si ndio?
Naam.
Safi kabisa Alhabibi.
Watoto muda mwingine tiingia shoni warakin tajisaidia kwenye asakafu, taacha mwingine taogopa shimo lile, taogopa nini. Sasa kama
Kwa hiyo wasafishe pale watupie kwenye shimo.
naam, tasafisha pale, tamwaga maji mengi sana.
Safi kabisa. Safi kabisa. Unaendelea kuiangalia Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania kama kawaida yetu. Wana Afya Comedy tunakuletea elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Bila shaka umecheka, umeburudika, umeelimika vile vile. Safi kabisa. Sawa, Alhabib, kuna la ziada labda?
Naam. Mazidi na kwepo kwa sababu kama tu moto moto taambiwa moto naashoma kila kitu, alafu tauliza Mwenyezi Mungu khaili mazidi, yani hakuna ziada kwamba naashoma kila kitu lakini bado hapana wewe kwa nini hapana akuriza raziada na kwepo.
Sawa sawa.
Naam, la ziada tasema khudu takhir min maradhi, yani khudu takhir min maradhi fi kutapika wala kuharisha, yani kushukua tahadhari.
Yaani maana yake nini?
Khudhu takhir min maradhi, maradhi ni maradhi
Kwa hiyo unatutahadharisha kwamba kuchukua tahadhari dhidi ya huu ugonjwa wa kuharisha na kutapika, eh? Kwa sababu ugonjwa ni hatari sana.
naam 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 naam. Kwa ugonjwa unakuwa hatari sana, khudhu almaradhi fi kutapika wala kuharisha. Hakuna kitu mbaya kama huku na vomit huku na nani, yani inakuwa twiniwani huku na vomit huku na nani.
Kwa wakati mmoja. Sasa hii hiyo nani usitafsiri, tumeshaielewa.
Naam.
Naam, Safi kabisa, bila shaka umeelimika, umeburudika pia na pia yani umefurahi kwa kifupi yani.
Naam.
Nilikuwa na Alhabibi Ndete hapa na hii ni Afya Comedy ambayo inakujia kila siku muda na wakati kama tuliouanza kipindi chetu cha leo.
Naam.
Sidhani kama tuna la ziada tena. Una salamu za kuwatumia ndugu zako hapo labda?
Mimi nataka kuambia kama hapana yua, kwa sababu hata kuna nani moja atasema kama hapana kukosana, fasalu ala dhikri kullu ta'lamun, tafutani watu ambao najua ili nipate kuongeza knowledge. Habibi Kitenge ameleta mtu ambaye najua, kamleta maalim, mimi nakuwa mtu mjizi, yeye nakuwa mutaalim, najifunza. Ndio maana lakini yeye nakuwa tabibu dokta najua, lakini ile eneo najifunza. Mimi nataka kuambia muhimu kuzingatia vitu ambavyo sisi tutazungumza. Kama atafata kila kitu hapa naongea, atafata wewe, hapana kuharisha, hapana kutapika, takuwa anajikinga na maradhi.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Sawa basi watumie salamu ndugu zako basi pale.
Ndugu zangu mimi napatikana pale. Ndugu zangu napatikana Yemen. Sasa taapa salamu ndugu zangu wa Yemen. Alhabibi Ndete jitu min fiini ajitu Dar es Salaam moja kwa moja kutoka Afya Comedy. Si unanipata na anisikiliza.
Wanakuelewa vizuri.
Tatuma salamu zangu leo nakuwa mjengoni hapa tapiga hapana mambo mengi tanipata.
Sawa sawa.
Ndugu zangu wa Tanzania wa huko mpaka taingia live ndio tanione.
Sasa wewe una ujumbe gani kwa bosi Majizo pale anakuangalia yule pale?
Alhabibi Ahmad Jizo tena hapo na kazi tajiru kabir, tajiru kubwa, laisa ladahu limunafis, wewe hapana mpinzani, tapata sifa zako toka Yemen.
Kumbe Yemen mnamfuatilia pia.
Tamfuatilia Majizun, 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 yani kama neno miujiza. Majizo tatokana neno miujiza.
Yaani mtu kufanya maajabu yani.
Sasa majizo tatokana neno miujiza.
Yaani mtu wa maajabu yani. Watu wanasema haviwezekani lakini yeye anaweza, vinafanyika.
Hindustan Hindustan limiujiza, yeye inakuwa mtu wa miujiza.
Sawa sawa, lakini pia niendelee pia kutoa shukrani zangu kwa TV Tanzania, timu nzima pale, watu wa transmission, kina Chiba, kina Nico, kina Kimoka, Multi Talented, kina wote jamani, timu nzima, Mr. Sebo, Mr. Ndaula, kina Kwache, timu nzima, pia Afya Comedy, director wangu nyuma ya kamera, director Wix, director Idrisa pia. Asanteni sana nyie wananchi ambao waswahili wenzangu mmetuangalia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa mwisho. Waage kwa Kiarabu.
Adaa idha arada Allah inshallah, kama Mungu na ajari, idha arada, yani kama Mungu anapenda inshallah, ndio unani next week kipindi kingine ndugu yangu taweza aniita tena.
Ndio.
Naam.
Bye bye.